Ataweza kutuambia kuhusiana na anaonaje kwa hivi sasa na kipindi ambavyo wao walikuwa wanacheza michuano hii mikubwa ya barani Afrika. Amri Kiemba, uko vizuri?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bana, tunaanzia hapa katika vilabu vyetu ambavyo tumeona katika michuano ya kwanza wamecheza vizuri ya kombe la klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho, lakini huenda matokeo yakawa si salama sana. Mchezo wa awali wa hapa wa kwanza timu ya Yanga waliweza kutoa sare ya bao 1-1 dhidi ya Al Hilal. Kwa mtazamo wako Yanga inakwenda sasa kule Sudani, unadhani kocha Nabi dakika zake 90 za kule Sudani azichangaje ili mradi aweze kupata matokeo?
Kwanza kwa namna ambavyo mechi ilikuwa hakuoneshi utofauti mkubwa baina ya timu hizo mbili, kwa maana kwamba Yanga na Al Hilal. Mimi naangalia zaidi kipindi ambacho Yanga waliamua kucheza kama timu, kwa maana kipindi cha kwanza ndipo ambapo huoni tofauti kubwa baina yao. Lakini kipindi cha pili ambapo kila mchezaji aliamua kucheza kwa namna ambavyo anahisi anaweza kuleta matokeo, ndipo ambapo kukaanza kuonekana sasa gap kati ya Yanga na Al Hilal. Lakini kama Yanga watacheza kama timu, naona ni timu ambayo inaweza kupambana na Al Hilal ndani ya kiwanja, japo kwenye karatasi inaonekana kama safari ya Yanga imeshakwisha, lakini mpira wa miguu bado una heshima yake, kwa maana kwamba mpaka filimbi ya mwisho itakapopulizwa ndipo unaweza kusema timu fulani imepita. Japo kwenye karatasi inaonekana tayari Al Hilal ana nafasi kubwa ya kupita kwa sababu anakwenda kucheza nyumbani na kuna vitu vingi kwenye mpira wa Afrika huwa vinachangia kwa nini mpinzani aliyoko away anaonekana ana nafasi ndogo ya kupata matokeo.
Unadhani Al Hilal walikuwa bora wapi katika mchezo ule wa kwanza ambao tumeutazama hapa katika ardhi yetu ya nyumbani Tanzania?
Kwanza kimbinu Al Hilal walikuwa bora kwa maana kwamba waliamua kuzuia zile nafasi ambazo zingeweza kuwasaidia Yanga kwenye kucheza. Ukiangalia mchezo mzima ni mara moja ambapo nafasi ambazo huwa zinatarajiwa kutumiwa na kiungo mshambuliaji kwa upande wa Yanga, kwa mfano kama Aziz Ki alipata nafasi moja tu na ndio ambayo alishuti kwenda golini kipindi cha kwanza. Ile nafasi kati ya mabeki na walinzi ndio ambayo mara nyingi huwa inampa advantage kiungo mshambuliaji, kwa maana kama inapatikana. Lakini ukiangalia mchezo Al Hilal waliizuia na kilichotokea ni kwamba ikawa hatari nyingi haziendi golini kwao. Lakini pia baada ya Yanga kuamua sasa kucheza, kila mchezaji kucheza kwa namna anavyoweza kutafuta matokeo na kutoka kwenye utaratibu wa timu, ndipo ambapo sasa tukaanza kuona ule ubora wa mchezaji mmoja mmoja wa Al Hilal, kwa maana kwamba namna ambavyo walikuwa wanaweza kujibu yale mashambulizi na kuonekana sasa hatari nyingi zinaelekea kwenye goli la Yanga kuliko kama ilivyokuwa kipindi cha kwanza. Kwa hiyo nadhani Al Hilal walikuwa bora zaidi kimbinu, lakini pia quality ya mchezaji mmoja mmoja pia ilikuwa iko juu.
Tunaona kwa kocha Nabi katika ligi kuu Tanzania bara hapa substitution zake mara nyingi akiwa akizifanya huwa zinamlipa. Katika mchezo ule sababu ambazo amezifanya hazikuweza kufua dafu katika mchezo ule. Nabi afanye nini sasa katika eneo la kuboresha maana au kufanya substitution katika kule Sudani?
Kwanza inaonekana substitute hazikuleta mabadiliko ni kwa sababu pia namna ambavyo timu pinzani ilikuwa inacheza, lakini pia madaraja ya wachezaji wa timu pinzani ambayo wanayo. Unapozungumzia ligi kuu ya Tanzania bara, utagundua kwamba ukitoa madaraja ya wachezaji wa Simba, ukitoa madaraja ya wachezaji wa Azam, ukija wachezaji wa Yanga, unaweza kukuta wachezaji wa timu zingine ni madaraja ya katikati. Kwa hiyo ni rahisi kuja na mbinu mpya na kuweza ku outshine. Lakini kwa madaraja ya timu ambazo zinacheza Champions League hususan kama Al Hilal, ambao kwa bara la Afrika na ukanda wetu ni timu kubwa. Kwa hiyo hata namna inavyosajili na sajili wachezaji wenye madaraja makubwa. Kwa hiyo kilichopelekea nadhani ni madaraja ya wale wachezaji wa timu pinzani, lakini na baada ya wachezaji wa timu ya Yanga kujihisi kwamba wanahitaji kushinda zaidi ya lile goli moja. Kwa hiyo kila mtu anadhani yeye peke yake anaweza akaleta hicho kitu ambacho kiliwapa faida Al Hilal, kwa sababu bado lilibaki nafasi kubwa sana kutoka katikati ya kiwanja mpaka kwenye goli la Yanga, na wakati huo Yanga wakiwa na wachezaji wawili tu kwenye eneo lao la nusu nzima ya uwanja.
Kiemba, we mpira umeucheza na unaujua vizuri. Hivi waambie mashabiki ambao hawaelewi tofauti iliyopo kati ya Aziz Ki, tofauti ambayo ilikuwepo kati ya Aziz Ki na Fei Toto pamoja na Shomari Kibwana na Jose Lomalisa. Tunaanzia kwa Aziz Ki pamoja na Fei Toto.
Kwanza ni wachezaji wawili tofauti. Yaani inawezekana ukawa unaweza kuwatumia kwenye nafasi moja, lakini ni wachezaji wawili tofauti kwa maana ya kitabia, lakini pia na namna ambavyo wanacheza. Fei ana uwezo wa kubadilika kutoka kuwa kiungo mshambuliaji na anaweza kuact kama kiungo mzuiaji, kitu ambacho Aziz Ki hawezi kukifanya. Lakini pia ile work rate ya wachezaji, Fei Toto work rate yake ipo juu, kitu ambacho kwa Aziz Ki ni mchezaji ambaye anahitaji zaidi kuwa na mpira ili aweze kufanya ubunifu ambao anaweza kufanya. Pia si mchezaji ambaye anakimbia eneo kubwa la kiwanja. Kwa hivyo kwa hao sioni kama hata kuna dalili ya kuanza kuwashindanisha, kwa sababu ni kaliba mbili tofauti na lazima kila mmoja atamshinda mwenzie kwa sababu ya ile advantage yake ambayo yeye anayo.
Kwa hiyo katika mchezo namba 10 wote mmoja ni vizuri aanzie benchi kuliko kuwa wote wawili katika mfumo tofauti ama katika mchezo mmoja.
Kwa wawili, kwa sababu ukiangalia kama ambavyo walianza ni kwamba kulikuwa na utaratibu kwamba kuna namba 6 lakini namba 8 pia ambaye alikuwa ni Fei akicheza kama namba 6, kwa maana kwamba wakiwa na viungo wawili wa kuzuia. Lakini mpira unapofanyika sasa mabadiliko kwamba tunafanya transition kutoka kwenye kuzuia kwenda kushambulia, ndiko ambako sasa tunaenda kuwa na namba 8 wawili, kwa maana tunaenda kuwa na Fei Toto na tunaenda kuwa na Aziz Ki. Kwa hiyo sasa ile kuwa na namba 8 wawili inahitaji sasa ile space ambayo Aziz Ki angeweza kuitumia, lakini ilifungwa kwa siku ile. Kwa hiyo nadhani kwa work rate ya Aziz Ki na space ikiwa imefungwa, nadhani faida yake ndani ya kiwanja inakuwa ni ndogo sana, kama yale magepu katikati ya beki na midfield hawezi kupata hizo nafasi za kucheza, wakati Fei Toto anaweza kurun box to box na kusaidia timu.
Yupi sawe bora ama kocha aanze naye akitaka kupata matokeo kati ya Aziz Ki, ingawa ni professional players, lakini na Fei ambaye ni Mtanzania?
Kwa mchezo unategemea na approach ya mwalimu, kwa maana kama mwalimu anakwenda kujilipua throughout, basi anaweza akaanza na midfield wote wawili ndani ya kiwanja, kwa maana kwamba hahitaji sana watu wengi kwa ajili ya kuzuia. Lakini kama anakwenda kwa ajili ya kumaintain kwanza kile kilichopo na kutafuta kujibu kwa kushambulia, anahitaji kuwa na viungo ambao wana uwezo wa kukimbia kwenye boksi ya Yanga na kurudi kwenye boksi ya mpinzani. Kwa hivyo Aziz Ki anaweza kuwa kwenye bench kwa sababu ya uhitaji wa hizo runs ambazo away mara nyingi huwa zinatumika. Sioni kama Aziz Ki ana athari sana kwenye timu ya Yanga, kwa maana kwamba akiwepo basi timu inakuwa haifanyi vizuri, hapana. Lakini kwa mchezo wa away kama unakwenda kwa ajili ya kujilinda, kwa ajili ya kile ambacho kilichopo, unaweza kuopt kuwa na midfield wengine ambao wanaweza kukimbia box to box. Mimi naona shida kubwa ya Yanga ambayo inaanzia ni kwa namna gani sehemu yao ya ulinzi inaweza kushindana na kuzuia sehemu yao ya kiungo, kuweza kuzuia walinzi wao wasio wanafikiwa kila wakati na kuonekana kama sehemu ya ulinzi ndio inapoa. Kwangu mimi sehemu ya kiungo ndio ambayo inabebesha mzigo mkubwa wa sehemu yao ya ulinzi.
Sudani unaifahamu, hebu tujuze Sudani, kabla ya mechi huwa mkifika pale mashabiki ama hali ya hewa ya kule inakuwaje?
Na kwanza Sudan ni joto, na ndio maana hata wao kwa sababu ya huo joto huwa ni nyuzi joto 40 plus. Kwa hiyo mechi nyingi, mara nyingi mechi zinachezwa usiku ambapo kidogo hali ya hewa inakuwa imepoa. Lakini pia Sudan ni jangwa, kuna vumbi kwenye hewa. Kwa hiyo unaweza ukawa unacheza mnavuta ile vumbi, lakini na joto wakati mwingine unaweza kujikuta unapata shida namna gani ya kupumua kwa sababu ya yale mazoea ya hapa kwetu, vumbi kidogo haulivuti kwa wingi unapokuwa kwenye kiwanja. Kwa Sudani hewa yote kwa juu kule kuna vumbi linatembea. Kwa hiyo huwa ni ngumu sana kuweza kupumua unapokuwa Sudan. Lakini pia joto lile, wakati mwingine mnaweza mkaenda na mwalimu akawa na option kwamba kwa sababu ni joto na sisi tujitahidi kuishi kwenye mazingira ya joto, yani msiwe mnawasha AC, msifanye nini kwa ajili kwa kuanza kuadapt mapema hali hiyo. Mwalimu mwingine anaweza kusema sisi tutaenda siku moja kabla kwa ili mwili usipate shida ya kuzoea mazingira, kwa sababu ukifika siku hiyo na kucheza kesho yake inawezekana mwili ukawa hujaingia bado kwenye huo mtego wa kujaribu kujibadilisha na kwenda na hali ambayo ipo. Kwa hiyo kuna advantage hizo kwenye hali ya hewa ya Sudan.
Mashabiki wao kule, vibe lao linaweza likawaathiri timu ya Yanga kutokupata matokeo kule.
Sio mashabiki wao tu, ni kwamba kama inavyojulikana kwenye mchezo wa mpira wa miguu, shabiki ni mchezaji namba 12. Kama anatenda haki yake nzuri ya kusapoti na sio kuzomea, kwa maana kwamba anafika pale anasupport timu, haijalishi timu wakati huo ipo kwenye hali gani. Kama mchezaji, mimi nimeshakuwa mchezaji, unajisikiaje ikiwa unaona zaidi ya watu 30,000 wako nyuma yako wakikusupport? Kuna wakati mwingine unawezekana ukawa umechoka, lakini kwa sababu ya wale watu waliopo na ile hamasa wanayokupa unajikuta unakimbia zaidi ya kile ambacho ulikuwa unaweza kukifanya. Kwa hiyo inaongeza hari na morali kwa wachezaji, na wakati huo inawaongezea pressure wapinzani, kwa maana kwamba inawezekana mpira ukawa unakuja kwako huko peke yako, lakini washabiki kule wakapiga kelele ukajikuta umeubutua tu kwa sababu unahisi labda kuna pressure ya mtu inakuja kukufuata. Kwa hiyo vitu kama hivyo, timu nyumbani washabiki huwa wanasaidia sana kuboost morali, japo hawaingii ndani ya kiwanja, lakini ni sehemu kubwa sana ya psychology ya wachezaji.
Tulifunga hilo la Young Africans, unaiona Yanga ikiweza kuvuka hatua hiyo ya kumtoa Al Hilal nyumbani kwao kule?
Kwa sababu ni mpira wa miguu, unaiona nafasi, Yanga wanaweza wakapata nafasi na wakamtoa, kwa sababu mpira wa miguu umeshatoa matokeo ya aina hiyo mara nyingi. Ukiangalia Yanga walishakwenda walishacheza hapa na El Hilal, El Ahly ile ya Misri, walishinda goli 1, wakaenda kule ikaonekana kama wameshatoka, wakaenda wakafungwa 1-0, wakaenda kwenye penalti wakashindwa. Simba walishakwenda na Zamalek, walishinda hapa 1-0, wakaenda kule wakafungwa 1, wakashinda kwa penalti. Kwa sababu ni mpira wa miguu, bado unatakiwa kuendelea kuheshimu kwa matokeo ambayo huwa yanatokea. Haupaswi kumaliza kusema moja kwa moja unapigia mstari kwamba Yanga wametoka. Ila tukirudi kwenye karatasi unaona kabisa nafasi ya Yanga kuendelea na michuano ni ndogo.
Bana, hilo la Yanga tume.